Mama, shikamoo.
Lakini sijambo, marahaba, lakini sijambo.
Mambo ni mengi jamani, kichwa
Mambo ni mengi, naona ni mada imekukimbiza.
hii mada unajua tamu.
Tamu kweli. Kila leo mimi husema penzi watu lichukua dhiaka na penzi si la dhiaka, na unapokujiingiza kwenye penzi lile la dhati ya kufikishana mpaka tufunge pingu, pale tumejihusisha kwa Mungu kabisa, na Mungu anapenda ndoa kama hiyo, sio mnakaa tu kidanguro danguro, hamueleweki vizuri. Mfanye ndoa yenyu shwari kabisa, kuanzia kwa Mwenyezi Mungu, si zile ndoa za duniani, maana kuna ndoa duniani na iko ndoa kwa Mungu. Sasa hii ya duniani ndio hiyo, ukishaoa mke akitaka kutoka unamwambia wacha kila kitu kile ndicho kukulindia kiwache hapa. Hiyo sio ndoa. Kwa hivyo ukitizama sana, huyo hakuwa tayari kuoa, manake huwezi muoa mtoto wa kike ama we mwanaume dadako aolewe, alafu baadaye akiachika ama kikinai, nyinyi nyote mko pale mmesimamisha gari nje, mwabeba vyombo. Makosa, kwa sababu huyo mtoto wa kike ulivyomuoa yeye si biashara, mumeoana kabisa kwa dhati, mko na mpaka cheti chenu cha kuwakilisha kwamba nyinyi ni mke na mume. Kwa hivyo akija pale ule mtoto wa kike, vile utamgharamia vyovyote vile utaweza, utaruzukiwa na Mwenyezi Mungu vya kumlisha, vya kumvisha, vile mkiachana unamwachia, kwa sababu yeye alivyokuja pale amepoteza muda wake, muda wewe huwezi kumrudishia. Wewe alivyokuja pale, kama ni mama watoto wako amekuzalia, hauwezi mrudishia hata ule uchungu wake aliosikia kukuletea wewe kiumbe kile amewekewa na Mwenyezi Mungu kwenye tumbo, wewe ukakipata. Huwezi lipa huo uchungu kabisa. Kwa hivyo malipo yake watu wajue vile unavyomfanyia mtoto wa kike kama umemuoa, vile unampa ni kama malipo yake ya kukuchokea wewe mtoto wa kiume. Huu mtoto wa kike, jambo la kwanza mwangalie anapobeba ujauzito miezi 9, si kwamba wewe utakwenda kula hoteli, utabeba nguo zako ukafuliwe. Yeye na ule mzigo wake bado atakuhudumia akufulie, bado atakuhudumia akupikie, bado atakuhudumia ukitoka nje. Kama Abdalla leo vile amekuja, kila mtu akipita mashallah, yuko smart. Ni huyo huyo mama anakushughulikia. Hata siku moja hata kwambia leo sitafua, mimi ni mjamzito, wala mimi sitakufulia wala sitapika, nilikuwa kazini. Kwa hivyo unapompa, sio ati wewe unampa bure, unampa jasho lake lile alilokukuchokea. Kwa hivyo wewe huviwezi kuvidai, maana wewe ukidai na yeye akianza kukudai akwambie he, nilipe kuzalia, utatoa wapi? Nilipe maziwa yangu niliyomnyonyesha huyo mtoto wako akakua, utatoa wapi?
Lakini si mama ameandikiwa hiyo, mwanamke ameandikiwa kubeba ujauzito, kunyonyesha.
Ameandikiwa. Lakini sasa pale unavyomwachia vitu kama vile mlivyomnunulia mkiwa mlioana, ni kama vile ni kama vile mtoto akiwa mdogo akitaka pipi ukimpa atanyamaza. Yaani ni vitu vya kumfanya yeye aridhike, asikie vizuri.